A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada ya rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, singependa kupoteza muda wa ila siku hii ya leo tungependa kufahamisheni ya kuwa tutakuwa na ndugu yetu Sheikh Hassan Nyamweru kutoka Burundi, naye ametuandalia mada ambayo kwamba ni Al-Furqan. Itazungumzia vipi tunaweza kupambanua baina ya haki na batil. Kwa kweli tumekwisha poteza muda kwa utambulisho mzuri kwa yule ambaye kwamba hamfahamu Sheikh Hassan Nyamweru, anaweza akatembelea tovuti yetu ya Kiswahili Halaqah akapata kumtambua Sheikh wetu vizuri. Bila kupoteza muda, ningependa tu kumkaribisha Sheikh wangu Sheikh Hassan Nyamweru atufikishie yale ambayo kwamba ametuandalia kwa siku hii ya leo. Karibu Sheikh Hassan.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi khalaqa fasawwa wa qaddara fahada wa aghna wa aqna waj'alana min khayri ummatin ta'muru wa tanha, wassalatu wassalamu ala khayri alwara wama dhalla wama ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واكتفى. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فالتقوى سعادة في الأولى وزاد في الأخرى. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu, Mola wa ulimwengu, Mwenyezi Mungu ambaye aliyeumba na akaweka sawa, yeye ambaye aliyekadiria na akaongoa, yeye ambaye anayekinaisha na anatosheleza, yeye ambaye alinijalia mimi na wengi katika waumini akatuweka katika umma huyu bora unaoamrisha na kukataza. Sala na salama zimuendee mbora wa viumbe, yule ambaye hakukosea wala hakupotea, na alipokuwa nafikisha haikuwa stori, isipokuwa ilikuwa ni ufunuo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na halize na sahabaze kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waumini watakaofuata nyayo za mtume huu hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nakuomba nijalie mimi na waumini wote dunia nzima tuwe miongoni mwa kundi hilo. Ama baada, waja wa Allah, na kuhusieni pasina kuisahau nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumcha kwa kuyatekeleza yale aliyotuamrisha na kujitenga mbali na yote aliyotukataza. Ukifanya hivyo utaupata ucha Mungu, na ucha Mungu ni furaha na mafanikio katika dunia yetu hii, na ndiyo utakufaa hiyo siku ya mwisho. Na ukumbuke ni amri ya Mungu, anatuhusia Mungu, enyi mlioamini, mcheni Mola wenu ukweli wa kumcha, na isije kafikie hata mara moja mmoja wenu akafishwa ili hali si Muislam. Mwenyezi Mungu nakuomba kwa mara nyingine nijalie mimi na waumini wote, pindi ambapo mmoja wetu atafikia mwishoni wa uhai wake, Allah muwafikishe umfishe ili hali ni Muislam. Waja wa Allah, kama mlivyopata taarifa, mada yetu ya leo ni Al-Furqan. Al-Furqan ndiyo tutajaribu kuizungukia katika muda wetu huu. Na nini maana ya Furqan? Al-Furqan ni neno la Kiarabu ambalo linatoka katika fi'lu farraqa yufarriqu tafriq wa furqan, ambayo inatoka katika tendo ambayo ni farraqa, kupambanua au kutofautisha. Na furqan maana yake ni kipambanuo ambacho akijaliwa mja kuipata furqan itamsaidia kutofautisha kati ya haki na batil, na kutofautisha kati ya jema na libaya na kutofautisha kati ya uovu na jambo ambalo lamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiki ndicho walichokipata maswahaba wale waliokuwa karibu ya Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, pamoja na tofauti zao walizokuwa nazo kubwa za rangi na lugha na elimu, kwa sababu pia na upeo wao fahamu ulikuwa ni tofauti, lakini kutokana na uchamungu waliokuwa nao Mwenyezi Mungu aliwapa Furqan. Na vipi tutaipata Furqan kama kichwa cha mada yetu? Amejibu hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu chake kitukufu Suratul Anfal aya ya 29. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada liyadhi bihi minash shaitani rajim, Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadlil azim. Anasema Mwenyezi Mungu, enyi mlioamini, enyi mlioisadiki, enyi mlioisadiki haki na mkaifuata, in tattaqullah, ikiwa ya kwamba mtamcha Mwenyezi Mungu, ikiwa ya kwamba mtazinyenyekea amri zake Mwenyezi Mungu kwa siri na kwa dhahiri, sawa ukiwa peke yako au ukiwa na wengine, ukayatenda yale yanayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaj'al lakum furqana, Mwenyezi Mungu muweza wa kila jambo atakujalieni katika nafsi zenu uwezo wa kupambanua baina ya haki na upotovu. Wayukaffir ankum sayiatikum, na atakutunukieni ushindi wa kukutengeni baina yenu na maadui zenu. Na hili ndiyo ambalo tunalolililia katika hizi akhiru zamani, baada ya kuwa maadui wa Uislamu na Waislamu wamekuwa wengi dunia nzima, na mtu unashindwa kuwatofautisha. Waweza kufikiria huyo ambaye yuko karibu yako kuwa ni bora, kuwa ni rafiki, kuwa atakufaa, kumbe yuko anakuchimba, kumbe anachukizwa na hali ambayo unayo, kumbe ni munafiki, kumbe ameficha ukafiri ndani ya nafsi yake, lakini nje na mandhari na mavazi na yale anayozungumza, kumbe anakuonesha kama ni Muislamu wakati ni mbaya. Ukaipata furqani, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatupa ushindi wa kujitenga baina yetu na maadui yetu. Bali sio hilo tu, wayukaffir ankum sayiatikum, na atakusitirieni maovu yenu yaondoke. Mwenyezi Mungu atakufutia makosa yenu, wayaghfir lakum, na vile vile atakusameheni. Wallahu dhul fadli azim, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala daima ni mwenye fadhila zilizokuwa kubwa. Waja wa Allah, njia pekee ya kuipata Furqan, njia pekee ya kupata kipambanuo tayari katika tuonesha Mwenyezi Mungu kwenye sharti aliposema in tattaqullah, ikiwa kama mtamcha Mwenyezi Mungu, mkiwa kama mtauchukua ucha Mungu. Na vipi utamcha Mwenyezi Mungu? Akalifasiri Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam neno hili akasema Mtume, attaqwa an taj'ala bainaka wa baina adhabillahi wikaya bifi'li alma'murat wa tarki almanhiyat. Kusema upate ucha Mungu au ucha Mungu wenyewe ni pale ambapo wewe mja utajisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukajenga ukuta kati yako wewe na adhabu ya Allah, ili ukuta ukuzuie usifiki kwenye adhabu ya Allah. Na ukuta huo utaujenga vipi? Ni pale utakapotekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kadiri ya uwezo, kwani Mungu anasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, Mtume akituhusia, fa idha amartukum an shay'in fa'tu minhu mastata'tum, nitakapokuamrisheni lolote nyinyi waumini, nyinyi umati wangu, nyinyi Waislamu, litekelezeni kwa kiwango mtakachokiweza. Na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an akasema fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kwa kiwango mtakachoweza. Ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo utakapotekeleza maamrisho yake Mwenyezi Mungu na watarki almanhiyat, na ukaacha yote, wama nahakum fantahu, Mungu anasema na yote anayokatazeni mtume acheni. Na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kunako nahi, kunako makatazo mtume kuregeza akasema, wama idha amartukum an shay'in fatu minhu mastata'tum wama nahaitukum anhu fantahu. Jamani, nikikuamrisheni jambo litekelezeni kwa kiwango mtakachoweza, na yote nitakayokatazeni fantahu, acheni. Kunapokuacha mtume hakuregeza, hakusema muache mtakachoweza, lakini alisema acheni. Ukifanya hivyo ya Abdallah, utaupata ucha Mungu na faida zitakuwa kubwa. Ukipata kipambanuo, ndugu yangu Muislamu, utafanikisha. Hebu tazama umri wako unao, ukae chini, urudishe akili nyuma, utafakari, ufikiri, hivi ni hutuba ngapi za Ijumaa ulishazisikia? Ni darsa ngapi tofauti za mashehe ulishazifuata? Je, kwa nini haujapata furqan? Kwa nini haujapata kipambanuo? Jitazame mwenyewe, kwani Mwenyezi Mungu anasema bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Kila mwanadamu kunako nafsi yake anajitambua, hata kama akiambiwa akapinga akasema mnanisemea ongo, siko hivyo, lakini kila mmoja anajitambua. Jiangalie katika yale unayotekeleza, ukaona ya kwamba kuna vile ambavyo huwa unataka kuvifanya katika maisha yako lakini haviendi. Jitizame vizuri, kwa nini haujapata kipambanuo cha kuona kwamba mapema unapopanga mipangilio yako ili uone kwamba nitafika au sifiki? Kwa nini unapomsogelea mwenziwe unayetaka awe rafiki yako unashindwa kuelewa kwamba huyu atakuwa mbaya wangu au mzuri wangu? Jitazame ndugu yangu Muislamu, pengine ukawa na upungufu kwenye janibi fulani ambayo imepelekea wewe uweze kukosa hicho kipambanuo na ukaupata huo ucha Mungu ambaye ndiyo njia ya pekee ya kupata Furqan. Kwa mujibu wa aya hii utapata faida zilizokuwa kubwa hapa duniani, kama jinsi alivyothibitisha Mwenyezi Mungu katika aya nyingine pale aliposema Mwenyezi Mungu, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yoyote ambaye atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu atampa faraja, Mungu atamuonesha njia ya kupita wakati wa matatizo, wakati wa maadui, wakati wa mitihani imemsibu, anashindwa kutatua matatizo yake. Allah subhanahu wa ta'ala atamuonesha njia, wayarzukuhu min haythu la yahtasib. Na vile vile Mwenyezi Mungu, mtu akimcha yeye, Mungu atampa riziki katika njia ambazo mja huyo hawezi kujua. Ndugu yangu Muislamu, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, mmoja miongoni mwa masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambaye nyote mwamtambua, ndiyo sahaba wa pekee ambaye mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam samahu Faruq, ambaye mtume alimuita jina la Faruq, jina la Faruq kwa maana mwenye kutofautisha. Umar alikuwa na Furqan, Umar alikuwa na Furqan. Mtume alimuita hivi, akafasiri mtume akisema liannahu farraqa baina alhaqi walbatil, kwa kuwa Umar ibn Khattab nyote mnaelewa ya kwamba kana shadidan ala almuslimin kabla hajaslim. Umar alikuwa ni mkali kwa Waislamu, walikuwa wanamuogopa, alikuwa anatumia nguvu zake kwa kuwatisha na kuwapiga, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomjalia akamuongoza kunako Uislamu, akajikuta ametofautisha kati ya haki na batili, akaona ile dini aliyokuwa yemo ya wababu na wababuza ni dini feki, na akaiona dini ya Uislamu kuwa ndiyo dini nzuri. Ndugu zangu Waislamu, huyu Faruk anatuhusia Umar akituambia kwamba innal mu'mina yubsiru binuri rahman, innal mu'mina yubsiru binuri rahman, kwamba hakika mwaminifu wa kweli, mwaminifu wa sawasawa, mwaminifu aliyoeneza masharti, kwa lugha nyingine mcha Mungu, anapotazama na kuangalia huwa anatazama Kwa kutumia nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa lugha nyingine, anakuwa yuko na Furqan, anakutazama, anaweza akahukumu na ikawa ni hivyo. Na haya yalitokea hata kwenye zama za Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie yeye na masahaba wengine. Kwenye utawala wa Umar ibn al-Khattab, wakati yuko amiri, yuko khalifa Umar, ilionekana ili swala la Furqani lilikuwa wazi. Ni mara ngapi Umar alikuwa anaona kipambanuo, anawalalamikia wanajeshi kama ilivyofiti katika visa tofauti, watu wako sehemu tofauti wanapambana, na wakati mwingine vita inakuwa kali, ujumbe unamjia Madina, Umar anaitoa fikra na wakiitumia kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatia taufiki na wanashinda vita kama ile. Bali sio yeye tu, ni wengi katika maswahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kutokana na jinsi walivyokuwa na uchamungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaruzuku Furqan. Ukitizama kwenye utawala wa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, kama vigisi kisa ambacho hakina shaka kinatusimulia. Siku moja Umar bin Khattab radhiyallahu anhu amekaa na maswahaba wengine Madina, pembezoni ya msikiti wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Alipokuwa amekaa muda tu anausikia kama ukelele, anainua macho Umar, anatizama akiwa na maswahaba, anaona vijana wawili, vijana wabichi wamemkamata mzee, mtu ambaye umri wake ni mkubwa kuliko wao, vijana wawili, na mtu huyu anaonekana kwamba labda akijisimama eko akatumia ujasiri wake anaweza pengine akawaponyoka vijana hao au akawaharibu nyuso zao, lakini ametulia. Wanakuja wanamburuza kwenye ardhi wakimkokota kwa Umar ibn al-Khattab, amiri al-mu'minin zama hizo, mwadilifu kama yeye zama hizo. Umar alipowaona akamwambia, vitu gani ni vijana, mbona mtu mkubwa huyu mnamvulia adabu, kuna nini? Wakajibu wale vijana wawili wakisema, ya amira al-mu'minin, hadha qatala abana, ewe kiongozi wetu, huyu amemaliza kumuua baba yetu mzazi, tumemleta hapa kwa kuwa wewe ni kiongozi, umsimamishie hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatukushindwa sisi kumuua huko, lakini tungemuua kwa mujibu wa mafunzo, ungetusimamishia hukumu ya kwamba kisas, malipizi, hilo ndio tumeogopa, kwa hiyo tumemleta hapa. Umar kama kiongozi mwadilifu akamtazama yule bwana akamuuliza, akataltahu, ni kweli ulimuua baba yao na hawa? Akasema naam, kataltuhu, ndiyo ya amira almu'minin, nilimuua baba yao. Umar akatafuta ushahidi, kwa sababu kwenye dini kuna uchunguzi huo unafanyika, lazima itizamwe ni kweli kamuua kwa kusudi au ilikuwa ni bahati mbaya. Akamuuliza, kaifa kataltahu, ulimuua vipi? Huyu bwana akaanza kujieleza akiwa mbele ya amiri almu'minin akisema, dakhala bijumlihi fi ardhi, ewe kiongozi wetu, nilivyomuua ni kwamba alivuka mpaka akaingia kwenye ardhi yangu, akaniingilia sehemu yangu. Fazajartuhu, nikajaribu kumkataza, nikamkokota atoke ndani ya ardhi yangu, nikamwambia umevuka mpaka hapa sio kwako. Falam yazjar, hakupenda kutoka, hakupenda kusikia ukelele wangu. Faarsaltu alayhi hajara, asira ikanipanda, nikaokota jiwe, nikamvugumizia jiwe, nikamtupia jiwe. Fawaka ala rasihi famat, kwa bahati mbaya jiwe lile likampiga kichwani, akawa amekufa. Ndugu zangu Waislamu, Umar ibn Khattab kama kiongozi zama hizo, tena mwadilifu. Qala Umar, Umar akajibu akamwambia yule bwana, alqisas, alqisas, malipizi bwana, lazima na wewe ulipwe. Al-i'dam, lazima na wewe uwawe. Kwa lugha nyingine, mpaka mtu unaogota jiwe unapata nguvu ya kulirusha, bila shaka hiyo sio bahati mbaya, ulikusudia kumfanyia vibaya. Kwa hiyo na wewe utalipizwa, utauawa. Kwa hiyo na wewe lazima ufe. Huyu bwana, qala rajul, huyu bwana alipoona hakuna ujanja na hawa vijana wako tayari kudai damu ya baba yao, hawawezi kuhewa, akaona hana ujanja, akamwelekea Umar. Tayari maswahaba wamejaa, watu zama hizo wamejaa pembezoni ya Umar.
Pale msikitini, katika msikiti wa Mtume. Huyu bwana akasema, as'aluka billadhi qamat bihi samawati wal ard, ninakuomba ya amira almu'minin kwa jina la yule ambaye mbingu na ardhi zimesimama na zimetanda kwa ajili yake, an tatrukani laila, ninakuomba uweze kunipa siku moja, liadhhaba ila zawjati wa atfali fil badia, ili nende kwa mke wangu na wanangu kule kijijini, fa ukhbiruhum biannaka sawfa taktuluni, ili niwafahamishe kwamba wewe utaniua, thumma audu ilaik, kisha mtarejea kwako. Ndugu zangu Waislamu, huyu aliyefanya makosa Muislamu, huyu aliyefanya makosa ana mafunzo ya Mtume huyu, japokuwa aliua mwenzio, lakini anakumbuka kauli ya Mtume iliyozungumza kusema man saala billahi faatuhu. Mtume alimfunza umma kwamba yeyote atakayekuomba kwa ajili ya Mungu akakwambia na kuomba kwa ajili ya Mungu, faatuhu, mpe hicho alichokuomba kwa kutimiza utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa katumia jina kwa ajili ya Mungu. Sasa bwana huyu kaitumia fursa hii akisema as'aluka billadhi qamat bihi samawati wal ardh, na kuomba kwa jina la yule ambaye mbingu na ardhi vimetanda, akikusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Na Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alikuwa ni sahaba anaelewa. Umar akakumbuka hadithi hiyo, akaona hana ujanja, lazima amkubalie. Umar akawa amemwambia hakuna tatizo, mimi ninakukubalia, tena sikupi siku moja uliomba, mimi nitakupa siku tatu ndio zitakutosha, uende kule kijijini kwa mkeo na wanao, uwafahamishe ya kwamba utarejea nikuue kisasan, kwa malipizi, hakuna tatizo hata moja, lakini kwa sharti moja ili nikuache. Akamwambia man yakfuluka antadhhaba ila albadia, mimi niko tayari nikuruhusu hata sasa hivi uende, lakini kwa sharti niachie mtu atakayetoa dhamana, mdhamini wako, nani atabaki nafasi yako ili uende umalize siku tatu alafu urejee. Ikiwa kama haukurejea, huyo aliyokuchukulia dhamana huyo ndiyo atafanyiwa kisasi. Huyu bwana akasimama, akatizama kusoto, akatizama kulia, anawaangalia watu wote pale Madina. Huyu ni mtu wa baadhi, huyu ni Arabi, ni mtu kutoka kijijini, hakuna anayemjua pale hata mmoja, lakini anatizama kulia, kusoto, anawatizama watu wote kwa jicho la huruma, hakuna hata mmoja anasogea kumchukulia dhamana. Umar swali lake liko pale pale, man yakfuluk, nani atakuchukulia dhamana? Nani atakuwea wakili ili abakie nafasi yako kisha wende? Baada ya huyu bwana alipokuwa anatapatapa, anatizama, miongoni mwa wale walikuwa pale walikuwa ni wengi, lakini kuna mwingine miongoni mwa maswahaba ambaye alikuwa na Furqan, ambaye huyo sahaba huyo ni mmoja min kibari sahaba, bal min alladhina min sittati alladhina akhadhu alqur'ana kamilan min fami rasulillahi sallallahu alayhi wasallama bila wasita. Ni mmoja miongoni mwa maswahaba sita walioipataga bahati ya kujifunza Qur'ani yote kamili, kuichukua kwa mtume moja kwa moja. Hapakuwa mtu kati ya mtume na wao, ni mtume aliwafunza direct, nao si mwingine huyu bwana huyu ambaye akijulikana kwa jina la Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, kigogo huyu Abu Dharr, Mwenyezi Mungu amridhie. Baada ya kukaa anamchunguza yule bwana, anamtazama tazama maswahaba waliokuwa na Furqan. Abu Dharr alikuwa na Furqan. Baada ya kumchunguza akapandisha mkono juu akisema, qala ya amira almu'minin ana akfuluhu, akamwambia ewe kiongozi wetu, ewe kiongozi wa waumini, mimi namchukulia dhamana, mimi nakubali kubakia nafasi yake. Huyu Abu Dharr kigogo. Maswahaba wengine wanashtuka, wanamtazama Abu Dharr. Abu Dharr ametuliza macho yake akimlenga bwana yule. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu anamjua Abu Dharr ni nani. Abu Dharr ni mmoja katika vigogo katika maswahaba, anamtizama Abu Dharr. Qala Umar, Umar akasema huwa qatlun ya Abu Dharr, Huyu unayemchukulia dhamana huyu, lakini atauawa huyu Abu Dhar. Kwa lugha nyingine, kama vile anamwambia Abu Dhar, tazama vizuri, Abu Dhar fikiri vizuri, huyu unayemchukulia dhamana huyu atauawa. Abu Dhar anamtizama yule bwana, tayari Abu Dhar yuko na Furqan, anamuona yule bwana, anamhukumu yule bwana, na jinsi anavyomuona na anavyohukumu anapatia Abu Dhar. Qala Abu Dhar, Abu Dhar akamjibu Amira al-Mu'minin sema, walau kana katla, hata kama tauawa, hata kama tauawa mimi namchukulia zamana. Qala Umar, Umar akauliza tena swali la pili, Abu Dhar, ataarifuhu ya Abu Dhar, unamjua, unamfahamu? Subhanallah. Mungu awaridhie maswahaba wa Mtume Muhammad, Mungu atupe Furqan. Abu Dhar akajibu sema, ma arifu, simjui ya Amira al-Mu'minin, simjui, ndio mwanzo ninamuona. Qala Umar, Umar akaongeza swali la tatu, kaifa takfulu, vipi utamchukulia dhamana mtu usiyemjua? Qala Abu Dhar, Abu Dhar akajibu, raaitu fihi simati al-mu'minin wa hadha huwa mahalu shahid, na hapa ndipo pako ushahidi wa tafsiri yetu ya Furqan na vipi utaipata Furqan. Anajibu Abu Dhar, raaitu fihi, ninaziona, ninamziona kwenye kiwiliwili chake, ninavyomuona, simati lmuminin, naziona alama za muaminifu. Faalimtu, alama hizo zimenifanya nijue, nielewe, annahu lam yakdhib, kwamba hasemi ongo huyo bwana. Wasayati insha Allah, atarejea baada ya siku tatu kama alivyoahidi. Dalili zinaonyesha kwamba atarejea, naziona. Hii ndiyo Furqani, ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo Furqan. Qala Umar, Umar akauliza swali lingine, ya Aba Dhar, e Abu Dhar, atadhunnu annahu law taakhara ba'da thalathin anni tarikuk, hivi unafikiria, hivi unawaza, unaonaje ikiwa ya kwamba atachelewa baada ya siku tatu nilizompa Abu Dhari, mimi nitakusalimisha? Abu Dhari, mimi nitakuacha? Abu Dhari, nafasi hiyo unachukua ni nzito. Qala Abu Dhar, Abu Dhar akajibu akisema, Allahu almustaan, Mwenyezi Mungu ndio anatosheleza, Mwenyezi Mungu ndio anategemewa ya Amira almu'minin. Wa sayarji insha Allah, atakuja, atarejea. Tazama, Abu Dhari hatetereki, pamoja na usia wote anaopewa na Amiri almu'minin. Abu Dhari hatetereki kwa sababu alikuwa na Furqan tayari, kishaziona alama za muumini kwenye kiwiliwili cha yule ambazo zathibitisha ya kwamba ni mkweli na atarejea. Ya habatha, tazama leo tulivyo Islam, unamkuta Muislamu ana sijida, unamkuta Muislamu mashallah amevaa sunna, unamkuta Muislamu mandhari ya sunna, ana ndevu, ana mswaki wa mti mfukoni, lakini unakuja kukutana hakuna afjaru kama yeye, hakuna mtu mbaya na mchafu na mdhulumati, na wakati mwingine labda muuza drogi kama yeye. Wewe ukimuona kwa alama hizo, kwa sababu hauna furkani, wakati mwingine unahukumu ukisema kwamba huyu ni mcha Mungu, na wakati mwingine unamkuta mwingine hana ishara kama hizo, lakini mkimya na mtaratibu. Wewe ukimuona unasema huyu anapenda kuvaa suti, huyu hana chao cha Mungu wowote, unahukumu. Kumbe maskini ya Mungu wakati mwingine anakuwa ni mcha Mungu kuliko yule ambaye yuko na mandhari za sunna. Ndugu zangu Waislamu, furqani inahitajika. Bwana huyu aliondoka akawa ameenda baada ya kumpata Abu Dhar, akakaa kule. Alipofika kule akafanya siku tatu alizopewa na Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, na baada ya siku tatu lam yansa Umar al-mawid, Umar hakusahau mawid, kwa sababu alimwambia yule bwana, nenda na urudie hapa baada ya siku tatu, jitahidi siku ya tatu utakaporejea hapa ujaribu ufike kabla jua halijazama, kwa sababu utakuwa tumeingia siku ya nne. Ilipofika sasa siku ile ya tatu kwenye mida ya baada ya sala ya dhuhuri, watu Madina baadhi wanaiomba dua na wengine wakimwonea huruma Abu Dharr, kwa sababu wanamjua Umar ibn Khattab ni nani. La yakhafu fillahi laumata laim, Umar alikuwa haogopi kwa ajili ya Mungu lawama ya mwenye kulaumu. Alikuwa ni mwadilifu Umar, kwa maana ya kwamba kama hakurejea bwana yule Abu Dharr atafishwa. Watu wengine wanalia huruma unawaja, Abu Dharr hatetereki, Abu Dharr ametulia kwa kuwa na Furqan.
Yale yaliyofichamana. Hata basi kweli nyinyi msingejua, lakini Mwenyezi Mungu ambaye anajua siri na anajua iliyofichamana angejua wapi niliko. Akamwambia ha ana ya amir, mimi huyu amir almu'minin, taraktu atfali kafarahi tay, nimewaacha wanangu kama vifaranga vya ndege, la maan, hawana hata maji ya kunywa, wala shajara fil bad, wala hawana hata kunywa watakokonga leo, hawana hata mti wala kunywa watakaokonga leo ili wapike chakula. Wajitu liukta, na nimekuja niweze kusimamisha kisasi ni uwawe. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alipoiona picha hii, ndugu zangu Waislamu, alishindwa kumiliki nafsi yake kwa imani aliyokuwa nayo Umar. Machozi yakamtoka Umar, akawa analia huku ndevu zake zinajaa machozi. Fawaqafa Umar, lakini akajikaza kidume, akasimama akiwatazama wale vijana pale aliposimama, anawakuta na wenyewe wako wanalia, machozi yanawatoka. Waqala lishabain, akawaambia wale vijana wawili, madha tarayan, mnaonaje, mnasemaje? Qala, wote wakajibu wawili, wahuma yabkiyan, ili hali wako wanalia wakisema, afauna anhu ya amira almu'minina lisidqihi, tumemsamehe kuanzia leo ya kiongozi wetu kwa ukweli aliyouonyesha. Wallahi, ukaipata fursa hiyo wewe ukapewa, umeua mtu utauawa, ukaambiwa nenda kaaje wa kwenu, hauwezi kurudi, hauwezi kurudi. Lakini hawa walikuwa wakiongoza katika kosa, wanatafuta tauba nasuha, wakasema tumemsamehe, tumemsamehe kutokana na ukweli wake aliotuonyesha. Qala Umar, Umar akasema Allahu akbar, Allahu akbar, wa dumuuhu tasilu ala lihiyati, anatamka hiyo akikabiri Umar kama furaha, ili hali machozi yako yanamtoka. Tizama ndugu yangu Muislamu, huyu Abu Dharr al-Ghifari alijua vipi kama huyu bwana atarejea, akachukua nafasi yake kumbakilia nafasi nzito, kwa sababu Abu Dharr alikuwa na Furqan kutokana na uchamungu aliyokuwa nao Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu. Ndugu yangu Muislamu, hii ndiyo Furqan. Huyu bwana baada ya hapo ndipo akafika, anamtizama Abu Dharr, akamsogelea, akamkumbatia, akamwambia jazakallahu khair ya Abu Dharr, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri ya Abu Dharr, kwa nafasi uliyonichukulia imekuwa ni sababu ya mimi kuweza kuokoa maisha yangu. Lau siku ile ningemkosa kafiri, ningemkosa mtu kunichukulia dhamana, ningekuwa labda siku ile tayari nimeshafanya kisasi, lakini kwa kuchukua nafasi hiyo nzito ndio imekuwa sababu ya Mwenyezi Mungu kurahisisha jambo hili. Kisha akawasogelea wale vijana wawili, akawaambia Mwenyezi Mungu amrehemu baba yenu na akuzidisheni nyinyi na akupeni pepo kwa kunisamehe. Kisha akamsogelea pia kiongozi wetu Amirul Mu'minin Umar kwenye zama hizo, akamwambia nashukuru pia kiongozi wangu kwa uadilifu wako, nilikuomba siku moja, lakini kwa uadilifu wako kanipa siku tatu ambazo ilikuwa pia ni sababu ya mimi ya kwenda kuaga familia yangu. Mwenyezi Mungu akujalie na uadilifu wako hivyo hivyo. Ndugu yangu Muislamu, huyu akawa ameokoa maisha yako. Kwa hiyo kisa hiki kinatuonyesha kiasi gani Abu Dharr alikuwa na Furqan. Kwa hiyo nakutaka tuipate Furqan, njia ni moja, in tattaqullaha yaj'al lakum makhraja yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayiatikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadlil azim. Ikiwa kama mtamcha Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atakupeni kipambanuo cha kutofautisha kati ya haki na batili, na atakusameheni makosa yenu na atakufutieni yote mliyomkosea, na Mwenyezi Mungu daima ni mwingi wa fadhila. Hiyo ndiyo njia pekee ambayo ukipata Furqan utaishi maisha mazuri hapa duniani, kwani hautatekelezwa isipokuwa lile ambalo linamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiikosa Furqani, ndugu yangu Muislamu, utaishi maisha ya kubahatisha hapa duniani, mara upatie mara ukosee. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie mimi na nyinyi, atupe Furqan, atujalie, atupe Furqan, atupe na ucha Mungu ambao itakuwa ni sababu ya kuipata Furqan itakayotusaidia katika dunia yetu hii ya mwisho ambayo machafu yamezidi kuwa mengi na imefikia mpaka watu wanakuwa wanaiona kama batili ndiyo kuwa ni haki na haki ndiyo kuwa ni batili. Ndiyo mazingira ambayo tunaishi katika hizi akhiri zaman. Kumbe ili uje ujue kama haki ni haki na batili ni batili, uje uione hivyo ni mpaka pale utaipata Furqan, kipambanuo. Na hiyo kusema uipate njia ni moja imetuachia Mwenyezi Mungu, katimize Mwenyezi Mungu, in tattaqullah Ya kwamba mtamcha Mwenyezi Mungu mtapata Furqan, na si Furqan peke yake, ni mengi mtayapata mkimcha Mwenyezi Mungu. Mtapata afya, mtapata pepo, mtapata riziki kiurahisi, mtapata kutunukiwa maisha mazuri hapa duniani, lakini kubwa la kufanikisha dunia na akhera ni hiyo Furqan. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie aweze kuturuzuku Furqan. Amin, amin, amin.
Shukran Sheikh.
Naam.
Naam. Shukran kabisa kwa waadhi wako huyo wa leo ambao kwamba umetuhusia mambo ambayo kwamba tunaombwa tuweze kuyatekeleza. Nashukuru sana. Vile vile kwa shukrani kwa niaba ya waandalizi wa kipindi hiki na vile vile ndugu zangu wote ambao kwamba huwa wanafuatilia kipindi hiki. Nitaomba samahani kwa usumbufu ambao kwamba umeweza kujitokeza siku hii ya leo, kwa sababu kwenye mitambo kuwa ni mambo ambayo kwamba yalikuwa sio mapendeleo yetu, isipokuwa ni makadara ya Mwenyezi Mungu, na yalikuwa ni yako mbali kabisa na upeo wa mikono yetu. Kwa kweli Shekhe kutusaidi, na vile vile naona tungewaomba ndugu wasikilizaji, ikiwa kwamba katika maudhui ambayo kwamba umeizungumzia kuna jambo ambalo kwamba labda hawakufahamu au aidha kuna sehemu ambayo kwamba labda imekuwa imejifunga funga, wanaweza wakataka kupambanukiwa zaidi, wanaweza wakauliza. Tuna kama muda wa dakika 15 20 ili tuweze kuuliza swala kulingana na maudhui ambayo kwamba tumepewa kwa siku hii ya leo. Kwa wale ndugu zetu wasikilizaji, wale ambao kwamba wako kwenye group la Kiswahili Halaqah, unaweza ukatuma ujumbe wako kwenye group ili tukufungulie line, aidha uweze kuzungumza na shekhe, uweze kuuliza swali lako. Na ikiwa kwamba unaweza ukatumia namba yangu ama ya Sheikh Omar ama ya vile vile Sheikh Almasi Omar, na yeye namba zenyewe ni 512 627 7009. Aidha unaweza ukatumia 973 563 8847. Unaweza ukatumia namba hizo kwa kutumia ujumbe ili tufungue line yako uweze kuuliza swali lako inshallah. Na bila kusahau namba ya Sheikh Omar nayo ni 202 262 5134. Unaweza kumtumia ujumbe fungue line yenu inshallah. Karibuni.
Naam Sheikh, nao wangu sioni kama swali lolote,
Naam, labda Mwenyezi Mungu alijalia, pengine wameelewa.
nategemea na mnatarajia hivyo. Tunaona kimya, inshallah tunaona labda darasa lilikuwa lenye uwazi zaidi na ndugu zetu wote wameweza kufahamu.
Inshallah kama utakuwa
Nashukuru Sheikh kwa wasia wako huo.
inshallah Mwenyezi Mungu akuzidishieni pia na nyinyi.
Almasi, nani yako iko wazi?
Samahani.
Karibu Sheikh Almasi, nani yako iko wazi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Unanisikia?
Naam.
Mimi sikuwa na ulizo bali nilikuwa nataka kuzitoa shukrani nyingi sana kwa Shekhe kwa waadhi wake wa leo kabisa, ulikuwa unahitajika kwa wakati kama huyu bizati, kwa kwamba mwelekeo wa ulimwengu na kuelekea na baadhi ya Waislamu ni wakati mzito sana. Namwombea Allah amjaze kheri nyingi sana kabisa, amkinge na matatizo ya duniani na amzidishie ilmu ambayo kwamba itanufaisha umma insha Allah. Ndiyo hayo tu nitaka kusema. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam. Wakati. Naam. Shukran.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwenyekiti, mimi niko na swali, nimetuma message muda mrefu sana lakini naona kidogo labda umeghafilika.
Tegemei kama ulituma message kwa sababu sijaiona, nimeona unipigia simu. Unaweza ukauliza.
Ungeangalia kwanza mwenyekiti, ungeangalia kwanza. Najua kama tatu nimeshatuma hivi na sijaona kitu.
Naam, karibu.
Naam. Kwa jina mimi najulikana Moji. Kwanza na mimi vile vile ningetaka nazungumzia nikiwa hapa Phoenix, Arizona. Ningetoa na mimi shukurani kwanza kwa Sheikh ndugu yetu ambaye katupa, ambaye naweza kusema kwamba ni madogo lakini makubwa yenye uzito. Sintokuwa na malipo ya kumlipa au mengi ya kumwambia, isipokuwa labda la msingi ilikuwa nimwombee kwa Mwenyezi Mungu tu kwa kazi kubwa ambayo anayoifanya na kwa haya machache ambayo alitupa leo, iwe ni sababu miongoni mwa sababu ya kumrahisishia apate pepo na aishi hapa duniani kwa utulivu. Sijui kama bado yupo kwenye line au hayupo.
Yupo?
Swali langu lilikuwa ni lidogo tu ili shekhe, kutokana na mada ambayo umetoka kutuambia, nilitaka kufuatilia kwa hicho kisa ambacho umetoka kutupa hapa cha sahaba wa Mtume ambaye kamuua mtu na alikuwa amehukumiwa na yeye auawe, vile akaomba ruhusa aondoke. Kisa ni maarufu, kila mtu amekisikiliza. Labda nilitaka utuwekee wazi iwapo mtu ataua mwingine katika dini ya Kiislamu, ni vigezo vipi huchukuliwa? Kwa sababu hapa tunaona Umar kachukua vigezo vipi ili amhukumu kumuua. Maana tunaona dunia hivi sasa hivi mtu akiua, mtu anaweza kuuawa wakati wowote ule, na mwenye kumuua akasema Allahu Akbar. Maana tumegawanika, tunakuwa tunajua yule ambaye aliuawa labda ndio yuko kwenye haki, au yule wale ambao wanamuua ndio wako kwenye haki. Labda ungetuambia katika Qur'ani kweli mtu wowote anaweza kamuua mtu, au vipo vigezo ambavyo katika dini ya Kiislamu vinachukuliwa ili mtu achukuliwe hukumu ya kuuawa iwapo atakuwa amekosea? Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngoja kidogo. Sheikh Moji, unaweza ukarudia swali lako? Sheikh anasema hajasikia swali lako vizuri kwa sababu mawasiliano yanasumbua kidogo.
Na nasema kwamba kutokana na mada ambayo ametupa sisi na kisa ambayo ametoka kutuzungumzia ambacho ni cha, kama sikusahau, ni cha Abadhari, sahaba wa Mtume ambaye ambao nani mmoja miongoni mwa masahaba wa Mtume alimuua mtu kamweka Abadhari kama poni au riani, kusema aende kule vijijini akamwage mke na watoto. Alafu baadaye kaja, kwa kuwa huyu alifanya makosa, makosa yenyewe yanaonekana kamuua mtu. Suala lilikuwa ni kwamba ni vigezo vipi katika dini ya Kiislamu huchukuliwa ili kutumiwa hukumu ya kumuua mtu, kwa sababu dunia hivi sasa tunaona mtu ni mtu anaweza kamuua mtu. Nasikia huko Mairaki, Masuria, Waislamu, Somalia wanaua tu watu. Sasa nilitaka tujue kutokana na dini ya Kiislamu, je, mtu wowote anaweza kamuua mtu au kiongozi wowote anaweza kutoa hukumu ya kuua, au Uislamu unasema nini kutokana na kuchukua hukumu ya kumuua mtu? Ni vigezo vipi Umar alichukua kwa kutaka auawe yule kijana au auawe yule sahaba? Salamu alaykum.
Naam Sheikh, umemsikia?
Halo.
Halo?
Inaonekana kama usikilizi huko kwangu, nasikia kama vile ni kama vile kama kwamba mtu anatembeza ngorofani, alafu ukisema halo vinajirudia kila wakati.
Naam Sheikh. La.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samahani kabisa, naona shekhe nijaribu kumrudisha tena ni kwenye line, tujaribu tena line nyingine. Na ya simu ilikuwa imekatika, samahani kidogo, ngoja nijaribu tena tu.
Na ni kwamba nilikuwa namfahamisha ndugu yangu elewa kwamba vielelezo alivyotumia na majibu yanajulikana, ni kwamba sio kila Muislamu anachukua hukumu hiyo ya kumhukumu mwingine. Hapana, hukumu hiyo inatumika katika chini ya nchi ile ambayo inahukumiwa kidini, ambayo ina kiongozi, ambayo ina wasaidizi wake na inatumia sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio ikipatikanika hivyo, kama ilivyokuwa zama za kina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, na kama jinsi ilivyo katika moja miongoni mwa nchi ambazo tunazijua duniani ambazo zinatumia sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Saudia, labda Katari na Kuwait, japokuwa wana yao kama wanadamu, lakini tuelewe kwamba sheria inayotumika ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuna kiongozi, kuna mufti, kuna baraza la mufti, kuna makubati wale wakata kesi. Kwa hiyo huwa wanazichunguza alafu ndio wanakata. Na Umar ibn Khattab radhiallahu anhu alikuwa na wasaidizi wake wa karibu kama unavyojua, miongoni mwao huyu Abu Dharr alikuwemo, Ali ibn Abi Talib na wengine katika kibaru sahaba. Alichotafuta tu Umar pale ni kwamba alitaka apate uhakika ni kweli uliua, na ule bwana hakumsumbua, akasema ndiyo niliua. Akataka pia apate uhakika ili ajue ni bahati mbaya au ni kusudi, akamuuliza ulimuua vipi? Yule bwana alipojieleza, Umar akaona kama kweli si bahati mbaya, kwa sababu jiwe lile alimpiga kichwani, alikuwa na uwezo wa kumpiga eneo lingine. Kwa hiyo ikaonekana kesi ikate hivyo. Kwa hiyo kubwa lieleweke hapa, sio kila Muislamu anaruhusiwa kuchukua hukumu mkononi, kwamba mtu akiiba tu ukamkate mkono tu kwa kuwa ameiba. Hapana, wewe nani mpaka ukamkate mwenzako? Ikifanya hivyo mtakuwa mnaleta uchafu katika nchi na mtakuwa mnaichafua dini, kama ambavyo kwa leo naiona inatangazwa vibaya, watu wanaita kwamba ni Waislamu wabaya, wakati sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haina ubaya wowote.
Na
Naam, bado ningaliki na swali la nyongezo hapo tafadhali, kama muda upo.
hiyo
Una haki, una haki.
Naam. Ya, sasa na kama swali la nyongezo ni kwamba kama ingehitajika kuuawa, angeuawa kifo cha namna gani? Kwa sababu naona kama alipiga jiwe, sasa na yeye angepigwa mawe au angeuawa, angenyongwa, au ingekuwa kifo cha namna gani kisheria ya Uislamu?
Ndio. Hapana, hapana, hapana. Asante sana. Kwanza kitu ambacho kijulikane, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an Suratul Baqara anasema walakum fil qisas hayatun ya ulil albab, enyi watu wenye akili, mtakapokuwa mnafanyana qisas, malipizi chini ya misingi ya dini, mtapata uhai. Kwa hiyo kinachotazamwa lengo, algharad minha alqatl, lengo ni kuuawa, lakini vipi? Hiyo sasa inaamuliwa na kiongozi. Kuna wale ambao wanaona kwamba kutumia saifu, kutumia panga ndio bora, na hiyo ndio ilikuwa akthar istimala, na hata kwenye zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sana walitumia hivyo panga.
Isipokuwa labda kwa wale ambao walionekana wamezini, ndio wakati fulani zama za Mtume alitumiwa mawe. Lakini hata leo wakikamata watu wamefanya ufisadi katika nchi zile tumeona za Kiarabu sana, wanatumia mipanga, hawanyongi, lakini wanatumia mipanga kwa kukata kichwa, kwa sababu inakuwa ni kifo, maana yake inakuwa ni mautu saria, inakuwa ni kifo cha mbio mbio, kichwa kinaruka tu, biashara inakuwa imekwisha. Kwa hiyo asingenyongwa bila shaka, kwa sababu Mtume kwenye hadithi pia mkumbuke alisema wa idha qataltum fa ahsinu alqitla, na mtakapoua mjaribu muue vizuri, sio uanze umkate mtu kidole, mchome labda huku mwadhibu, hapana, ndio tu, alafu biashara inakwisha. Kwa hiyo bila shaka wangetumia panga, kwa sababu kwenye zama zile ndio ilikuwa inatumiwa sana, na Umar inajulikana kwamba ni mmoja miongoni mwa maswahaba ambao walikuwa hawana mchezo kwenye swala kama hilo. Alikuwa okopi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lawama ya mwenye kulaumu, hasa mara nyingi alikuwa anapenda kutumia mipanga. Na
Naam.
Sheikh Salum, bado muda upo, labda ni pana kitu bado sijaweka sawa hapa, nitaka niweke sawa.
Kuna maswali mawili hapo nyuma na nategemea magharibi naingia nyumbani. Sijui Sheikh Hassan unasemaje?
ndio aulize,
Karibu.
hakuna tatizo.
Ndio mimi nimekaa kimya, nilikuwa nafikiri watu wengi watauliza. Sasa ndio maana nilikuwa nimefika na tayarisha swali langu, ni mtu wa mwisho sasa wa kuuliza, sio kosa langu. Sheikh, hapo hapo kidogo yani. Hapo hapo lakini katika Uislamu iwapo kama mtu atachukua hukumu yake, mtu atamuua mtu, ikafanyika uchunguzi au ushahidi ukapatikana kama hakukusudia, hakuna njia ya kumsamehe bila kumchukulia hukumu kutokana na hadithi aya ambayo inasema Rabbana la tuakhidhna, dua alituombea Mtume, la tuakhidhna in nasina wa akhtana,
Ndio inna sina au akhtana, ni aya hiyo.
Mpaka achukuliwe tu ndio hapo ndio nilikuwa nakusudia hapo, yani maana yake tumeshajua kama huyu bwana kweli kamuua, lakini kutokana na kifo ambacho kamuua hakukusudia, ndio ushahidi wote umepatikana. Katika Uislamu hakuna kusema madamu hakukusudia.
Ndio nimejibu, ipo. Nimejibu huko kabla, labda pengine haukufuata. Mtume alituachia njia ambayo ndio jibu la swali lako.
Ndio sikufuata labda.
Njia aliyoacha Mtume ni mbili, alisema alqatlu amdan yuktal, alqatlu amdan yuktal, mwenye kuua kwa kusudi na yeye atauawa, ndio hiyo kisasi. Njia ya pili akasema washibu al-amd fihi mi'atu ba'ir, ile alitaja hata kwenye hajjatul wadaa yake aliyohiji yake moja, akasema na mtu atakayeua kwa bahati mbaya, kwa bila kukusudia, ambayo kwa leo tunaita kuteleza, akasema fihi mi'atu ba'ir, huyo hatouawa, lakini atailipa familia ya yule iliyouawa, wale wanaodai damu ya ndugu yao, atalipa thamani ya ngamia 100. Sasa kwa dunia leo ukiwa hauna huyo uwezo, katika nchi zile tulizoona kama Saudia, huwa serikali inachukua jukumu la kukufunga, alafu serikali ndio italipa hicho kiwango ile familia kama hawakusamehe. Lakini familia ikisamehe unakuwa umelipona. Lakini kwa bahati mbaya Mtume aliacha mipanga ni malipo ya sawa sawa na ngamia 100. Mtihani umeeleweka?
Ndio Sheikh, umeeleweka.
Naam.
Asante sana, nashukuru.
Shukran.
Ndiyo.
Swali la kufuatia naona tunatoka kwa ndugu yetu Ustaz Swaleh Risasi.
Afwan.
Karibu. Sheikh Saleh, line yako iko wazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza tunamshukuru Sheikh kwa kuwa mwalimu wetu wa siku hii ya leo. Mwenyezi Mungu akubariki na kuzidishia elimu. Swali langu ni lidogo tu Sheikh.
Amin ya rabbi, sote inshallah.
Swali langu ni lidogo, nilikuwa nataka nielewe tu bora zaidi. Katika Suratul Furqan aya ya mwanzo, Mwenyezi Mungu alitueleza baada ya kumlani shaitani, tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Sasa hii Furqani hapa Mwenyezi Mungu kusudia ni kitabu gani?
Naam.
Ni Qur'ani au ni moja miongoni mwa vitabu vinne ambavyo kwamba Mungu atuteremshia kama Injili hivyo, Zaburi na vinginevyo?
Hicho
Ndio swali langu hilo inshallah.
hapana, jibu Ili jazakallahu khair. Furqan aliyokusudia ni hiyo, ni Qur'an, min asma'il Qur'an, katika majina ambayo yanaitwa Qur'ani.
Naam.
Walisema alkitab, kinaitwa ni kwamba ni kitabu, inaitwa Al-Qur'an, inaitwa ni Qur'an, inaitwa Al-Furqan, na kinaitwa pia ni Furqan kwa sababu ndani ya kitabu hicho utazipata haki nyingi, na ukakisoma bila shaka utaipata hiyo Furqan kama utazielewa zile aya vilivyo. Kwa hiyo iliyokusudiwa hapo ni Qur'ani hiyo hiyo ambayo alishushiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sio Injili wala sio Zaburi wala sio Taurati.
Naam, nashukuru Sheikh.
Shukran.
Asante sana.
Naam, swali kutoka kwa ndugu yangu Sheikh Achien Saif, karibu.
Afwan. Naam, mkubwa.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza namshukuru Sheikh wetu kwa kutufundisha, lakini Sheikh mmoja kaisha uliza swala langu ambalo nililotaka kuuliza, na Sheikh ukweli kalijibu vizuri na nielewa. Ilikuwa tu ni suala ambalo nilikuwa nakutaka kukusudia kuuliza, lilikuwa ni la kuhusu namna gani atakavyouawa yule mtu laiti kama Umar ibn al-Khattab angemchukulia hukumu, lakini Sheikh kalijibu. Nashukuru kwa hayo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akulipe kheri na akuzidishie elimu na matatizo.
Naam. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Amin. Amin.
Naam, salamu alaykum.
Na nyinyi pia inshallah Mungu akulindeni na kukulindeni mlango wa riziki. Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
rahmatullahi. Naam Sheikh, tunashukuru kwa kweli, kama jinsi wa ndugu zangu wanavyotoa shukrani, na mimi vile vile sintokuwa mchoyo wa ila ningependa tu kuzitoa shukrani zangu kwenu nyinyi walimu zetu ambao kwamba kwa muda wowote tunapokuhitajieni, tazami matatizo ambayo kwamba yaliyopo huko nyumbani, amtizami mida yenu, ila mnakuwa ni wepesi kwa kuitika wito wetu na kuweza kutuelimisha. Kwa kweli sisi tunakuhitajini zaidi, sababu maeneo ambayo kwamba tunayoishi vile vile tuna misukosuko mingi sana ya kidunia na tunahitaji msukumo wenu zaidi na zaidi kabisa, na tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa kuitika mwito wetu kwa kila wakati tunapokuhitajini. Kwa siku hii ya leo tungependa kusimamia hapa, na vile vile kwa sababu tunaona muda wa magharibi unafika huko nyumbani, tungependa uweze kudiriki ya jamaa ya magharibi.
Ndio. Insha Allah, kwa kweli ninashukuru, nikisema na shukra ala wajib, ninashukuru pia, na hakuna shukurani kwenye wajibu, ni wajibu wetu kama wale ambao tuliopata bahati ya Mwenyezi Mungu kutuchagua katika wengi ndani ya nchi hii kwa kupata japo chembe kidogo ya elimu, ni wajibu wetu kuwaelekeza na kuwahimiza Waislamu katika yale ambayo wanayokuwa wanakusudia. Kwa hiyo mimi nimekukubalieni kama nisingekubali toka tulipojaliwa hata kuonana, kwamba wakati wote mtanihitaji, namba zangu ndizo mnazo, inshallah kwa mada yoyote ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa ameniwezesha nipate tu muda tu wa kufahamishwa kwa uchache, japo siku 3 au 4, kwa sababu mara nyingine nakuwa niko mikoani katika kwenda kuzagaza dini, ili nipate muda wa kuweza kujipanga kwa kuwa karibu inshallah, na hilo nakukubalieni, tutashirikiana. Mungu akuzidishieni pia inshallah.
Sote amin ya Rabb.
Nashukuru sana, nashukuru.
Yo. Tunashukuru vile vile Sheikh. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu wasikilizaji, kama nilivyosema, kwa kweli kwa siku hii ya leo tumepata usumbufu kidogo kulingana na mitambo. Ni haikuwa matarajio yetu, kwa kuwa ni yalikuwa mbali, ni mambo ambayo kwamba yalikuwa kabisa mbali na kipao cha kipao. Kweli kwa siku hii ya leo ningependa tusimamie hapa, na ningemwomba ndugu yangu Sheikh Achen Seif atupe dua ili tufunge kikao. Karibu Sheikh Achen.
Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna ala alqaumil mushrikin. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna ala alqaumil munafiqin. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna ala alqaumil hasidin. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna ala alqaumis sahirin. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna ala alqaumil hasidin. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna ala alqaumil munafiqin. Allahumma la taj'al fi maqamina hadha au fi majlisina hadha dhanban illa ghafartahu, wala daynan illa qadaytahu, wala maridan illa shafaitahu ya arhamar rahimin, ya shafi ya shafi ya shafi, ashfi marudana warham mautana waghfir dhunubana
The last four. So let me start. 4 8 6 8 3 0 0 0 9 5 7 7 5 5 0
kaffir anna sayiatina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma innaka karimun takrimna. Allahumma innaka afuwun fa'fu anna. Allahumma innaka razaqun farzuqna rizqan halalan tayyib.
0 0 3 1.
Allahumma innaka shafi'un fashfina ya shafi fala yashfi illa shifaak. Allahumma ighfir almu'minina walmu'minat. Allahumma ighfir almu'minina walmu'minat. Allahumma ansur almuslimina fi Burundi. Allahumma ansur almuslimina fi Burundi. Allahumma ansur almuslimina fi Burundi. Wathabbithum amni wassalama ya Allah ya Allah ya Allah ya Karim. Allahumma ansur almuslimina fi kulli makan. Allahumma ansur almuslimina fi kulli makan. Allahumma ya Karim ya Karim ya Karim akrimna. Allahumma ya Ghafur faghfir lana, faghfir lana dhunubana, faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'a ad-darar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama ni nini mbili alikuwa nazo,
Nini? Mtumba.
kama ni simu ni nani,
Operation.
balifanya operation kupata moto.
Sikio mbona akonambia na bali
idia41gmail.com.
Lakini.